Siku hizi mbili, huduma ya neno la Mungu, the ministry of the word of God. The ministry of the word of God. Neno la Mungu lina huduma na lina hudumu kwenye maisha ya mwamini. Sasa tutaangalia huduma ya neno la Mungu kwenye maisha yako kama mwamini uliyemwamini Yesu, uliyempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tutaangalia huduma ya neno la Mungu kwenye maisha ya mwamini. Jambo la kwanza, neno la Mungu ndio tambulisho wa mwamini. Chap chap, notebook yako na kalamu yako. Neno la Mungu ndio tambulisho wa mwamini. Is our identity. Neno la Mungu ndio utambulisho wa mwamini. Ni point ambayo nataka uishikilie, uikamate hiyo. Ni utambulisho wa mwamini, limebeba utambulisho wetu. Neno la Mungu limebeba utambulisho wetu. Haya, ukitaka kumfahamu mwamini unapaswa kumjua kutokea kwenye neno la Mungu. Unaweza kuandika maneno chap chap. Ukitaka kumfahamu mwamini unapaswa kumjua kutokea kwenye neno la Mungu. Ukitaka kumfahamu mwamini ni nani, ana nini, anaweza kufanya nini. Saidia kupunguza hiyo shh. Fikiri mnaisikia. Yeah. Ukitaka kumfahamu mwamini ana nini, anaweza kufanya nini, Aha. Unapaswa kumjua kutokea kwa neno la Mungu. Mtu yote haruhusiwi kukujua kimwili, wala haruhusiwi kukujua kutokea kwenye utambulisho wa mwilini, kwa sababu wewe sio mwili. Mwili ni body. Mwili ni body lako, lakini wewe sio mwili. Wewe halisi sio mwili. Kwa hiyo mtu tunamtambua kutokea kwenye neno la Mungu. That is your true identity. Huo ndio utambulisho wako halisi. Utambulisho wangu halisi ni kutokea kwenye neno. Nimesemaje? Mjiambie kwa ujasiri. Ukitaka kunijua mimi ni nani, uende wapi? Halo, ukitaka kunijua mimi ni nani, uende wapi? Haya, utambulisho wote nje ya neno la Mungu juu ya mwamini ni uongo. Andika hivyo. Utambulisho wote nje ya neno la Mungu juu ya mwamini ni uongo. Na ukijaribu kufanya kuwa ni ukweli, ndo tunakuja na mithali hii ya neno la Mungu inayosema watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Kwa unaangamizwa kwa sababu umekosa maarifa, umekosa ufahamu sahihi. Kwa hiyo mtu yote akitaka kutambua nje ya neno la Mungu anakudanganya. Mtu yote kuongelea nje ya neno la Mungu anakudanganya. Mtu yote akitoa recommendation nje ya neno la Mungu anakudanganya. Hauwezi kuwa kansa, kansa haiwezi kuwa wewe. Hauwezi kuwa vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo haviwezi kuwa wewe. Sema amen kwa ujasiri. Hauwezi kuwa malaria, malaria haiwezi kuwa. Hauwezi kuwa magonjwa ya kila mwisho wa mwezi, na magonjwa ya kila mwisho wa mwezi haiwezi kuwa wewe. Kwa sababu matokeo halisi ya wewe sio hospitali ya government. Come on. No, matokeo halisi ya wewe sio Muhimbili. Utambulisho wako sio Muhimbili. Utambulisho wako sio community. Utambulisho wako sio Kwema. Utambulisho wako sio Mbulu Hospital. Utambulisho wako sio Bugando Hospital. Utambulisho wako ni nini? Kwa hiyo neno la Mungu likisema kitu, alafu Bugando ikasema, nani mkubwa? Mnijibu vizuri, nani mkubwa? Si mnajifahamu vizuri. Neno likisema kitu na Muhimbili ni Muhimbili Hospital, hospitali ya kitaifa ikasema kitu, utabeba kipi? Kwa hapa kanisani sasa. Ya kule message, kwa hapa kanisani tutabeba nini? Aya, ndio maana nimesema kwa hapa kanisani. Sasa watu wa Mungu, tofauti yetu kwenye imani inaanzia hapa. Inaanzia hapa. Nisaidie kuzima. Nisaidie kuzima.
Tofauti yetu kati ya mtu aliyokoka na mtu aliyokoka inaanzia hapa. Kuna watu ambao hatujijui nje ya neno la Mungu. Yaani ukitaka kunijua mimi mshamba, ukitaka kumjua Ibrahimu Amasi mshamba, emfanya majaribio ya kumtaka Ibrahimu Amasi ajifahamu nje ya neno la Mungu. Haya, ukitaka kumuona Ibrahimu Amasi mshamba asiyejua neno, asiyeelewa chochote, ukitaka kumuona Ibrahimu Amasi mshamba, hebu mfanya mfahamu Ibrahimu Amasi nje ya neno la Mungu. Mimi Bwana, baada ya kuelewa Mungu uadilifu wake wote uko kwa neno la Mungu. Yaani kinachomfanya Mungu awe Mungu ni uadilifu juu ya neno lake. Baada ya kugundua hivyo, nikajua mahali pa kuegemea. Mahali pa kuegemea ni mahali unakaa ambako Mungu hawezi kujikana. Kwa kama Mungu hawezi kubadilika kwa ile eneo, afadhali ukae kule, kwa sababu ndio usalama wako. Mungu amesema si mtu akasema uongo, wala si mwanadamu akajuta. Kwa hiyo kama neno lake limesema Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, yeyote atakayekuambia unatembea na pepo ni mwongo. Tunaanzaga pale ndio utakuta Mkristo aliyeokoka anaongea kwa ujasiri mbele za watu, mimi kuna liroho linanisumbuaga. Kipi ni uhalisia? Kipi ni uhalisia? Biblia inasema tulimpokea Roho Mtakatifu na ndiye anayetusaidia kusema Baba. Ukisikia mtu anasema Baba katika jina la Yesu, ujue ni Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Ndiye anayesema Aba, ndiye anayeleta neno Baba. Alafu natembea makanisani naambia watu mimi na roho fulani waga ni kama natembea kwenye mwili wangu. Kipi kipi? Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa kwenye miili hii. Sasa unatembea barabarani unajihisi kama mtu mwenye mapepo. Mtaji mkubwa wa shetani ni Wakristo waliotaka kujielewa wao ni akina nani kwenye neno la Mungu. Huo ndio mtaji mkubwa wa shetani. Kutembea barabarani ukiwa unawaza mimi maroho ya nyumbani kwetu yananisumbua. Kipi ni halisi eti? Nyumbani kwenu ni wapi sasa hivi baada ya kuzaliwa mara pili? Biblia inasema kwamba wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyaje? Wana wa Mungu ndio hao waliaminio jina lake. Kwa hiyo toka umezaliwa mara pili ulisajiliwa kimaalum kwenye familia ya Mungu. Unatambulika kama mtoto wa Mungu. Baba yako ni Baba wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ndio baba yako. Sasa unachagua kipi yani? Unataka kuchukua utambulisho gani? Hapo ndo tunapoanziaga kufukuza ambavyo viliondoka miaka mingi. Inabidi virudi sasa ili vifukuze vizuri, kwa sababu viliondoka miaka mingi. Mtu mmoja akasema hivi, what is transgression? Mkosaji ni mtu ambaye anajaribu kujenga ambacho kuna siku alikibomoa. Kujaribu kujenga ulichokibomoa ndio ukosaji. Transgression ni kujaribu kujenga ulichokibomoa. Kuna siku uliwahi kutembea na ufahamu, huo ufahamu nakwambia kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ila ukabeba ufahamu mwingine. Umeshakaa kanisani, una miaka tuseme miwili ya wokovu, mitatu ya wokovu, umesikia neno la Mungu vizuri, umeelewa neno la Mungu vizuri, ha? Umeelewa ambacho kilikuwa kinafundishwa. Alafu kuna siku ukaja kanisani mbele ya mtumishi wa Mungu unamwambia kwamba nina vidonda vya tumbo. Unajaribu kujenga ambacho miaka miwili iliyopita ulikibomoa. Mbele za Mungu wewe ni mkosaji, you are a transgressor, ni mkosaji. Unapotaka kujenga ulichokibomoa tunakuita mkosaji. Sasa watu hawa ndo wale watu ambao miaka miwili yote alitembea kwa ushuhuda akiwa yuko sawa, alafu ghafla anabadilisha ushuhuda, anaenda kujenga kitu kingine kipya Bugando. Unapojaribu kujenga kile kitu kipya ambacho kuna siku likibomoka akasema hivi, siwezi kuwa na kitu, alafu leo ukaitaka Bugando ikwambie una kitu, you are a transgressor, unakuwa mkosaji mbele za Mungu. Wakati ambao ulipaswa kusema nakataa kuwa na kitu nilikiacha miaka miwili iliyopita, siku nimeokoka, leo nakikubali na kipokea, na unasimama mbele za watu na kuambia kwamba ninacho kitu, you are transgressing, ni mkosaji. Na hiyo ndio kweli kubwa unapaswa kuijua. Paulo anasema kwamba nikijaribu kujenga nilivyovibomoa ninakuwa mkosaji. Kwa hiyo utambulisho wetu ni neno la Mungu, lilivyosema ndivyo lilivyo. Kwa hiyo sisi Tunatambulika vizuri kutokea kwa neno la Mungu. Ukitaka kunijua mimi nani, nenda kwenye kile ambacho Biblia imekisema. Paulo anasema kitabu cha Wakorintho wa pili, andika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema maneno. Sura ya 5 mstari wa 16. Tangu sasa mtu asitutambue kwa jinsi ya mwilini. Mtu asitutambue kwa jinsi ya mwilini. Sikiliza, ili government pale hospitalini wakutambue lazima wapelekee nini? Halo, mnipe ushirikiano. Ili government wakutambue lazima ili wakwambie una ugonjwa fulani lazima wapelekee nini? Damu. Ukiwapelekea damu wanaichukua. Wakiichukua wanaipeleka kwenye mashine zao. Alafu wanakuja na utambulisho wanakuambia una ugonjwa wa. Na wewe hapo man of God unasubiri huo utambulisho. Alafu unaondoka nao. Tena si tukaondoka nao, unaondoka nao kwenye daftari. Unakuja kuambia ulimwengu imethibitishwa na government ya kwamba mimi na ugonjwa wa. Lazima wapelekee mwili ili wakupe utambulisho. Alafu Biblia inakwambiaje? Kuanzia sasa mtu asitutambue kwa jinsi ya mwilini. Wewe hautambuliki kwa jinsi ya mwilini. Come on. Hapa ndo waga na hapo ndo natengenezaga watu wanaomuonea shetani na wanaoonea shetani. Imagine baada ya kufundisha hivi utaonekaje na utambulisho wa mwilini na kukubali eti tunakubaliana kabisa na vipimo vya mwilini. Toka nimefahamu kweli ndo siku niliagana na vipimo vya hospitali. Kuna siku moja nilienda kwenye pharmacy fulani nikakuta kifaa fulani cha kupima sio nini kinawekewa betri. Nikajiuliza maswali. Betri kama betri. Betri, yani nikapime pressure kwa kifaa ambacho kinatumia betri. Ili iwe effective, kuna siku anatoa betri na kuna siku anaweka. Maana anatambua ya kwamba kuna siku zinaishiwa na charge. Zikishiwa na charge zinakosa nguvu ya kupeleka ule mshale vizuri. Alafu wewe unaenda kuchukua utambulisho wa betri zilizoisha charge. Unaacha neno la Mungu ambalo li hai, lina nguvu kila wakati, lina charge kila wakati. Tena na upanga ukatoka, unaliacha, alafu unatoka pale unasema wameniambia nina mchafuko kwenye damu. Hey! Alafu nakuja naambia mchungaji nina mchafuko kwenye damu. Chochote ambacho umekubali kiwa utambulisho wako, hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kukitoa. Kwa mfano, njoo kwangu niambia kwamba wamesema, lugha zinaweza zikaelewana, afu nikakusaidia vizuri. Ila usije kwangu kama wewe ndio umesema. Tarudia. Njoo kwangu niambie kama wamesema, yani wamesema nina. At least we can chase that. Tunaweza tukaikimbiza hii. Wamesema nina. Angalau inakuja. Nani anaelewa ninachokisema? Angalau inakuja kuja. Wamesema nina. Ila usije kwangu kaniambia hivi nina. Sasa inakuwa terrible. Kwa sababu mtu akishasema mimi ni mwanamke, ukimwambia wewe ni mwanaume, anaweza kupeleka polisi. Utambulisho wa mtu ndio maana kuna watu sasa hivi wamekubali kubadilishwa jinsia. Manake hilo pepo limeshaingia ndani yake, limeshamfanya kuwa womanizer. It's a demon. Manake kinachoongea ndani ya mtu ni pepo, sio yeye tena. Mtu ambaye ni mwanaume alafu anadai ya kwamba ni mwanamke is not a human beings. It's a demon, ni pepo ndani ya mtu. Kwa hiyo hakuna kitu kina nguvu kwenye dunia kama ukawacha mdomo wako ukainuka ukasema mimi ni nina. Kwa sababu huruhusiwi kutambulika kwa jinsi ya mwilini. Pokea kweli kusaidia. Yaani kutembea na vipimo vya madaktari ni kutembea na uongo wa waziwazi. Ukikataa, ona matokeo yake utakayopata. Kwa sababu Biblia iko clear, imesema hivi, Mungu ajulikane kuwa ni amini, alafu wanadamu wote ni waongo. Kwa hiyo anayepaswa kujulikana kuwa ni kweli, let God be true. Kwa hiyo kila aina ya utambulisho nje ya kile ambacho Biblia imekisema ni uongo, alafu kile ambacho Mungu anakisema kwa habari yako ni kweli. So I don't have cancer.
Siwezi kuwa na kansa, sina kansa, sitakuwa na kansa. Ndio utambulisho wangu halisi, kwa sababu Kristo ndani yangu ni tumaini la kitu gani? La utukufu. Imagine unaenda mbele za mwanadamu mwenzako, unamwacha aanze kufanya utafiti, alafu unachukua utafiti wa Kristo alipaswa kuwa aggressive somehow. Yaani anapoambia no, hiki hamna. Ulikuja kufanyaje? No, basi tuishie hapa hapa. Umekuwa na hatua ya kwanza ya kukishinda. Hatua ya kwanza ya ushindi kwa pale unapokataa kitu tofauti na utambulisho wako pale pale, hiyo ni hatua ya kwanza ya ushindi. Ukikipokea hakuna ambaye anaweza kuja kufukuza utambulisho wako. Ndio maana Paulo anasema mtu asitambue kwa jinsi ya mwilini. Kwani Yesu alimwambiaje Petro baada ya kupatia? Alisema hivi, damu na mwili havijakufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Maana yake nini? Anasema kila ufunuo unaofunuliwa na damu na mwili ni corrupted, ni ufunuo ulioharibiwa, kwa sababu kila kutoa kwema na kila kitolewacho kilicho kamili chatoka juu kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kubadilika badilika. Kule juu akisema alichukua magonjwa yako, imekwisha kule juu. Kwa hiyo hapana kubadilika badilika. Kwa utambulisho wetu huko mbinguni, mahali ambapo hapana kubadilika, ila mwili na damu vikikifunulia vinabadilika. Very important. Kwa utambulisho wangu ni neno la Mungu. Kile ambacho Biblia imekisema ndio utambulisho wangu. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Haya. Biblia inasema maneno mazuri sana. Kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwa kupenda kwake mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alimpigia kura. Hakuna mtu ambaye alimuomba iwe hivi. Kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa kitu gani? Kwa neno la kweli, ili tuwe limbuko la viumbe vyake. Alituzaa kwa neno la kweli. Ni kitu gani kimekuzaa? Sijakusikia. Ni kitu gani kimekuzaa? Kama neno limekuzaa, ni kitu gani kina utambulisho sahihi wa maisha yako? Neno la Mungu. Sasa nisikilize pia, maombi yako pia yanakuwa effective ukishajua hivi. Kuna aina ya maombi utayaomba ukishajua utambulisho wako ni nani. Wewe ni nani? Ukishajua wewe ni nani, kuna baadhi ya mambo unaweza kuyaacha. Unaweza kuacha kupigana na baadhi ya vitu ukishajua wewe ni nani. Yes. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi. Kwa hiyo tumezaliwa kwa neno la kweli. Alafu sisi ni viumbe vya Mungu. Tupate kuwa limbuko la viumbe. Viumbe. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa mara pili umekuwa ni kiumbe ambacho kina asili complete ya mbinguni. Ni kiumbe cha mbinguni. Hivi kuna wakati anaanza kupita mdudu fulani ambaye hujawahi kumuona. Huyu mdudu ana namna gani huyu? Yukoje? Maana ana miguu ya namna hii? Kwa sababu hujawahi kumuona. Vivyo hivyo pia na Biblia inasema kwamba wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Maana ni malimbuko ya Mungu, ni viumbe ambavyo hata nguvu za giza, mapepo na kila mfumo ulioko duniani ukituangalia sema hivi ni vitu vya namna gani? Tupate kuwa limbuko la viumbe vyake. Kwa maana sisi ni mazao ya kwanza. So huwezi kunipa utambulisho. Ndio maana ukiniona mimi niko hapa, hamjawahi kuomba nikagaragara. Mchungaji ana nguvu za giza, lakini namshukuru Mungu wa mbinguni amepona. Baada ya maombi ya kanisa, mchungaji akawa amefunguliwa. Hujawahi kuona. Lakini tukiwa tunaomba, kuna baadhi ya watu wanaweza ku manifest. Kwa sababu gani? You have to accept the reality ya kwamba wewe ni limbuko la viumbe vya Mungu. Umebeba utambulisho wa mbinguni. Kwa hiyo kama umebeba utambulisho wa mbinguni, kuna vitu vinapaswa kukuona. Ndio maana Daudi anasema hivi, kwa kusikia habari zangu mara wakanitii, kwa sababu ni mtu ambaye anajijua ni nani. Nilikuza imani siku moja baada ya kusoma huo mstari, Zaburi sura 18 mstari wa 43. Kwa kusikia tu habari zangu, as soon as they hear of me they shall obey me and strangers shall submit themselves unto me. Kwa kusikia tu habari zangu, mara inasema mara wakantii, mara wakantii. Alafu wageni walikuja wakitepetea. Maana yake nini? Nisikizeni vizuri watu wa Mungu. Kwa mtoto wa Mungu anayejielewa, pepo alipaswa kusikiliza habari zako mara, so negotiation, akakutii. Kwa hiyo hatuanzi kwenye kukemea, tunaanzia kwenye utambulisho. Aliyejijua ni nani ana nguvu kuliko anayekemea sana, anayepambana sana na kitu ambacho yeye mwenyewe hajitambui yeye ni nani. Unakemea kwa kitu hakikutii kwa sababu bado hujajua ni nani. Una struggle nacho kwa sababu hujajua ni nani. Maombi yanabadilika unavyotambua ni nani. Kuna maombi yanaondoka kwa maisha yako unavyotambua ni nani. Utambulisho ni kitu chenye nguvu sana, chenye nguvu sana. Ndio maana mtoto wa rais kuna maombi hayaombi. Kwa mfano, mtoto wa rais anaweza kuhangaika kwamba asome shule nzuri, ndio haiwezekani tena. Mtoto wa rais hawezi kufanya maombi ya kupata ada, ndio haiwezekani tena. Mtoto wa rais hawezi kuomba. Kwa mfano, ingekuwa ndio umeokoka, ndio una you are tongue speaker, unanena kwa lugha, alafu wewe sasa hivi ndio ingekuwa mtoto wa rais. Kwa mfano, unawaza sasa, mtoto wa rais, kuna gari na kuchukua, kuna gari na kurudisha, una gari yako. Wewe kusema na mtoto wa Magufuli alikuwa anachukua na gari VX na kurudishwa pale Yudo, anakuchukua na kurudisha. Ukiamua kutembea na gari mwenyewe kama unaweza, it's okay. Alafu unatembea na bodyguard, unalindwa. Ujue kabisa kuna aina ya maombi hawezi kuomba kwa sababu anajijua yeye ni nani na ni mtoto wa nani. Kuna struggle zinaondoka automatic kwa sababu anajua ni nani na babake ni nani. Kwa mfano ingekuwa ni wewe sasa na ndo umezaliwa mara pili, ninaamini hata siku moja usingeombea uchumi. This is what I believe. Ungetamani kuhubiri injili, ungeenda kununua speaker jioni moja. Yaani wazo ukilipata tu la injili unalifanya jioni hiyo hiyo. Kwa hiyo usingeombea uchumi kwa sababu najua ni nani. Ninaamini usinge yaani unajua hata wale hata kuombea kuolewa hawaombeagi. Unajua kuolewa haraka ni hofu ya kutunzwa. Watu ambao wanajijua hawahangaikaki kuolewa, ila watu wasiojitambua anajiwaza miaka kadhaa ijayo maisha yangu yatakuwaje. So sometimes hawana haya maombi. Kwa hiyo kumbe ukishatambua ni nani, kuna aina ya maombi huwezi kuyaomba automatic. Alafu kingine, kuna mahali huwezi kwenda, kuna status unakuwa nayo kwenye maisha mwenyewe ambaye hahitaji uongozi na mtu. Ukishatambua ni nani, automatic inakudiscipline. Kwa mfano, ukishajua ya kwamba baba yako na mbinguni, kuna discipline unakuwa nayo, kuna mtizamo unakuwa nao, kuna ushindi unaanza kuwa nao kabla ya kukemea. Kama wa duniani inawezekana kwao kuwapelekea bodyguard, mshikoni mtoto mrudishe akiwa salama. Vipi baba yangu aliye mbinguni? Vipi? Tuulizane, vipi na kwaje? Kwamba kama wanadamu wa kawaida, mtoto wa rais lazima alindwe vizuri, lazima alale mahali salama. Vipi kwako? Okay, tuache kwenye ile eneo la ulinzi, njoo kwenye provision. What about provision? Hivi nafikiri Mungu wa mbinguni kama ni babako atashinda kukutunza? No, hapana. Kwa hiyo kitu kikubwa kuliko vyote ni utambulisho. That's why kuna watu ambao mpaka sasa hivi bado mnatamani kuonewa huruma. Kuonewa huruma ni matokeo ya kutojitambua ni nani. Yeah. Mtu wa pili sura ya 5 mstari wa 16 kuelekea mstari wa 18. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Aha. Aha. Ningepata watu wanaosoma effective. Mstari wa 16, amen. Kwa sauti moja Biblia inasemaje? Aha. Ndio. Tangu sasa sisi hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwilini. Mstari wa 17 Biblia inasemaje? Ingawa sisi tumtambua Kristo kwa jinsi ya mwili. Endelea kusoma.
Lakini sasa hatumtambui tena.
Alafu endelea kusoma.
Hata imekuwa
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe Amekuwa kiumbe kipya. Rudia tena, amekuwa kiumbe kipya. Alafu ya kale yamepita. Hem, tukae hapo kidogo. Mnaamini ya kale ni pamoja na vitu gani? Moja, ya kale yamepita ni kitu gani? Tabia. Tuje tabia. Alafu kitu gani kingine? Magonjwa. Kingine? Msisahau mizimu. Umaskini, thank you. Kitu gani kingine? Mnavisukuma eh? Kitu gani kingine? Mauti. Kitu gani kingine? Eh? Laana za mababu. Thank you brother. Good. Laana za mababu. Alafu kingine? Basi weka na laana za mabibi. Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani, akiwa wapi? Hamjasema akiwa wapi? Ndani ya Kristo. Eh? Sio atakuwa, sio alikuwa. Okay, ni sawa. Sio atakuwa, akiomba sana atakuwa, akihudhuria sana ibadani atakuwa. Akianza mifungo ya masaa 36 ndo atakuwa. Si tunajifahamu jamani. Akiombewa angalau mwaka mzima ndo amekuwa. Hapana, amekuwa kiumbe kipya. Alafu mambo ya kale, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Mstari wa 18 anasema kwamba tazama vyote vyatokana na Mungu. Vyote vyatokana. All things are of God. Vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake. Vyote vyatokana na Mungu. Sema kwa ujasiri, nimetokana na Mungu. Mnasema kwa udhaifu sana. Sema nimetokana na Mungu. Sema tena kwa ujasiri. Sema asili yangu ni mbinguni. Yes. Amekuwa kiumbe kipya, maana yake ni utambulisho mpya. Mambo ya kale yamepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Ilisaidia kushinda magonjwa kwa hesabu ndogo. Umebeba kitu ambacho sio cha kwako, na kila wakati unabeba kitu ambacho sio cha kwako, inakuwa ni rahisi kushambuliwa na kila nguvu za adui. Shetani wafuata na kuandama wasiotambua wao ni akina nani, na watesa wasiojua ni akina nani. Kwa hiyo neno la Mungu limebeba utambulisho wa Mungu, limebeba utambulisho wa mwamini. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Tuangalie baadhi ya vitu hapa. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Haya, aliyepata nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa?
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utayari, tukiurudisha utukufu wa Bwana
Alafu kama kwa kioo. Alafu
tukibadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
aha. Aha. Okay, tunabadilishwa tufanane na mfano huo toka utukufu hata utukufu. Hiyo tunaita kanuni ya kioo, the principle of mirror. Mtu mmoja akasema this is the kingdom of glass. Nilikubali the kingdom of glass. Maana yake ni ufalme ambao unajiangalia. Ukishajiangalia unajua ni nani. Kwa mfano, neno la Mungu linafananishwa na kioo. Wangapi wamepita kwenye magorofa yenye vioo? Ukipita pale unamwona nani? Samahani, unamwona nani? Naomba nikusaidie sasa wewe ambaye unasema wamenipima, wameniambia na ugonjwa fulani. Naomba nikusaidie. Wewe ni sawa na mtu aliyepita kwenye gorofa, alafu hakuna mtu mwingine nyuma yake wala mbele yake. Akajiona alafu akasema, namuona zaituni, zaituni, zaituni. Unaona zaituni. Watu akija watakuita kichaa. Sasa Biblia ndo kama kile kioo. Ukipita unajiona wewe. Hakuna mwingine hapo. Sasa ukijiona wewe, wow. Kumbe leo nimependeza. Wow. Aisha imenitoa hii yani. Mimi nakwambia huwezi kujisifu isipokuwa kuna kioo kiko mbele yako.
Na moja ya uvumbuzi mkubwa uliofanyika duniani ni kupata kioo. Kwa sababu walikuwa wanapata shida hivi, am I good? Lakini ndio maana siku hizi hatutosheki na vile vioo vidogo vile, kama hatutosheki siku hizi tunajiwekea mbaya kuanzia juu mpaka chini. Ili ukigeuka najiangalia, ndio. Ndio, wow. Ukiweza kuinama ukajiangalia, wow. Unajisikia vizuri wanapokunyoa saluni kama kuna vioo. Unaangalia na kisoko chako kilivyoteremka namna hii. Wow. Kisipokuwepo kioo. Nani anapenda kwenda kwa saluni ambayo haina vioo? Hamna anayependa. Kuna vioo nyuma, pembeni, unajiona huko, unajiona huko. Anaponyoa anasema yeye mpunguza hapo kidogo. Weka hapo kidogo. Fanya hivi. Ukijiona kwenye kioo unaweza kujirekebisha. Sasa kila ambacho nakisoma kwenye Biblia ni kioo. Naangalia kwa makini sasa. Kila ambacho nakisoma kwenye Biblia nimesema ni kitu gani? Kinakuonyesha wewe halisi. Kwa mfano, yeye mwenyewe alichukua magonjwa yetu. Unapomaliza kusoma umejiona wewe mzuri kwenye iko kioo. Hey, manake ukimaliza kusoma mstari kama huo ndio unasema magonjwa bye bye. Tulipaswa kuwa na vichaa wa neno. Na kwa sababu hiyo tuna watu wapole tu, tuna watu wastaarabu. Tuna watu ambao wakisoma wanasoma. Leo nimesoma sura mbili. Dunia haiogopi watu kama hao ambao wanasoma, akianza kusoma Biblia anasoma, kamchukua kama kondoo asiye na ila, asiye na mawa, wakamchinja. Maskini jamani. Alikuwa anafanya hivi Yesu kabisa. Kweli. Alichukua masikitiko yetu. Alikuwa anasikitika. Alichukua huzuni zetu. Lakini Mafarisayo walimfanyia vibaya huyu. Unamaliza unaifunga Biblia. Umekuwa kama katekista. Umekuwa kama katekista. Sikiliza, sisi nisikilizeni vizuri sasa. Yaani kuwafundisha kwenye masomo kama haya, nataka wote tuwe wanajeshi. Yaani ni eneo pekee ambalo mtafuti jirani yako jeshini. Mnakwenda vitani, biashara yako sio kumtafuta jirani yako, biashara yako ni wewe na mbele huko unakwenda. Ndivyo tulipaswa kuwa hivyo. Tulipaswa kuwa hakika ameachukua masikitiko yetu ya nani? Nani anayesoma hapa eti Biblia? Au tuko wanne? Yes, ni mimi nasoma peke yangu. Ameachukua ya nani? Ameachukua masikitiko yetu. Amejitwika huzuni zetu. Hapo nilikuwa na huzuni na ikatokea bahati nzuri umeangukia kwa mstari kama huo wakati ulikuwa umehuzunishwa. Ukisoma unausoma amechukua huzuni zetu. Unaendelea na huzuni wakati umesoma Biblia hapo. Alafu natoka hapo, Baba asante kwa uaminifu wako Baba. Baba naomba amani. Huwezi kuipata. Ulijiona ukajikataa. Tusipokuwa tunaja neno ni sawa na mtu aliyejiona kwenye kioo akajisahau alivyo. Alafu alivyoondoka barabarani akaanza kusema hivi, mimi wakati nimejiangalia kwenye nilikuwa blue mwekundu. Nilikuwa blue mwekundu. Sina uhakika, narudi tena najiangalia. Mimi ni mwekundu. Anaenda maili 3, hivi mimi nilikuwa ni wanjano au blue? Ndivyo mlivyo sasa. Ulikuwa unasema amejitwika huzuni zetu, ukatoka pale una huzuni. Ulipaswa kusema hey, amejitwika huzuni. Ulichukuliwa miaka 2000 iliyopita, ukitoka pale una furaha kuliko watu wote. Hey. Haya, tulijiangalia kwenye kioo, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tukaanza maswali magumu. Wenzako tulipokuwa tunasoma Biblia kwenye maeneo, tulikuwa tumeinvite na mizimu. Unajua kuna wakati mwingine iti na mizimu kidogo kwenye baadhi ya maandiko, iti na mizimu. Iambie, hey, akina Amasi njooni kidogo.
Njoo tusome wote. Alafu niangalie vizuri. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa mimi siko tu ndani ya Amasi, niko ndani ya Kristo. Amekuwa kiumbe kipya. Alafu unaruhusiwa kuangalia nyuma pembeni. Mizimu ya bibi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa, mambo ya kale unaambia subiri. Unasema mambo ya kale unaambia mizimu malizia. Unaweza kuanzishia yame. Ndio namna ya kuagana na mizimu ya nyumbani kwenu. Sikiliza, hauhitaji maombezi ya ukombozi. Unahitaji kuichukua na kupeleka kwenye chumba ukaiwekea kioo pale mbele. Naye alituokoa. Unajua mimi ili nisiombewe na mtu tena, niligundua naye ali, sio ata. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Alafu akafanyaje? Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa status yangu mpya ni ufalme wa mwana wa pendo lake. Unakaa wapi rohoni? Mwangalie jirani yako muulize, unakaa wapi rohoni? Ndoto nyingi za kuota ukiwa nyumbani kwenu kijijini ni matukio ya kutoka kujitambua ni nani. Samahani lakini. Najua mna tafsiri nyingi watu wa Mungu, nawafahamu. Mungu ametaka nihubiri injili huko. Najua. Lakini ukiwa na ndoto sana huko nyumbani kwenu, hasa unafanya fanya vitu visivyoeleweka, bora ingekuwa unahubiri injili, hapo tungeelewana. Unaombea watu unafunguliwa, hapo sawa. Umepeleka uamsho, hapo sawa. Lakini umevaa ile makatabunga mnalima wote. Na kati kazi ya kulima umeacha miaka 4 iliyopita. Rohoni bado hujatambulika vizuri. Hawakujui vizuri rohoni. Mimi sielewi, kila nikilala kuna watu wananichukua wananipeleka mahali. Hawajakujua, bado wanakuona mko sawa nao. Yaani bado mko sawa nao. Lakini maisha yanabadilika unavyojua wewe ni nani. Unavyojitambua ni nani. Maisha yako yanaanza kubadilika kutokea hapo. Hauhitaji mtu akukufungua tena, eh? Hauhitaji mtu hauhitaji hivyo vitu, eh? Ukishajua wewe ni nani, maisha yako yanabadilika kutokea pale. Sikia amen ya ujasiri. Amen. Sema anajua mimi ni nani. Yes. Mtu akikup sikiliza, hata ikitokea mume wako amekuchukua. Wewe unauma wewe, twende. Unapelekwa, unapimwa, unaambiwa huyu ana shida ya typhoid. Kuna magonjwa mengine lazima muwe mnawaonya madaktari. Kwa mfano UTI ni ugonjwa wa promo, yani so promo ni bonus anayopewa mtu yote alienda hospitalini. Kiinua mgongo cha hospitalini, angalau wamekutia moyo, tunakutia moyo kwa kuja hospitalini, ni UTI. Mkojo wako ni mchafu. Angalau yani, kwani uende hospitalini uondoke hivi hivi, mtu wa Mungu mzuri? Kwani wasikutie moyo? Umeenda kabisa, umeenda afu wakwambia hakuna. Wanakwambia wewe una UTI. Kiinua mgongo. Una UTI. Yani angalau kila nenda hospitalini akose typhoid, UTI. Mambo niliyakataa mapema sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu nilipotambua mimi ni nani, kuna baadhi ya vitu nikaanza kuvikataa wazi wazi. Sema amen kwa ujasiri. Amen. Sema mimi sio maskini. Mimi sio mgonjwa. Ninajua mimi ni nani. Nimezaliwa kutokea juu kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2. Neno la Mungu ni asili ya muumini, ni asili yetu. Neno la Mungu ni asili yetu. Neno la Mungu ni asili yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Neno la Mungu ni asili yetu. Haya, tuangalie mstari ule wa 40. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 40. Biblia inasema maneno ya tofauti kidogo. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, fahari nyingine ya mwezi, fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Sasa naomba tukimbilie kwenye ule mstari wa 47. Nataka nikuprovoke kitu kidogo hapo. Nataka nikubadilishie mtazamo kidogo. Mstari wa 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Angalia, mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili anatoka wapi? Ngoja kidogo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka wapi? Mstari wa 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo wao wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo alivyo walio wapi? Aya, twende tu kidogo. Mstari wa 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa wapi? God. Haya, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Sikiliza, kuna sura ya mtu wa duniani na kuna sura ya mtu wa mbinguni. Mimi na wewe tumebeba sura ya mtu wa mbinguni, sio wa duniani. My good God. Huu mstari niliutambua miaka ya nyuma, nikajua ni mstari wa kuzikia, kwa sababu ndio mstari ulikuwa unatumika sana kwenye mazishi, kwenye ibada za dini. Kwa wanaokumbuka vizuri, nilikuwa nauogopa. Moja ya sura nilikuwa siisomi kwenye Biblia ni Wakorintho wa kwanza sura ya 15, si upandwa katika nini? Ufuko. Nikasema hii sehemu sio ya kusoma kabisa, bora tusome mengine. Baadaye nikagundua inazungumza siri ambayo watu wa dini hawakuwahi kuijua. Sikiliza, mmoja alifufuka baada ya kupandwa. Yaani Yesu alivyokufa alipandwa, yule udongo akapandwa, akafuka mbinguni. Kwa hiyo sio mstari wa kuzikia huo. Huo sio mstari wa mazishi. Huo ni mstari unaobeba picha halisi ya ufufuo na nguvu ya ufufuo ilivyo. Sasa sisi hatujachukua asili ya yule wa duniani, tumechukua asili wa mbinguni. Maana yake mimi na wewe tunayo asili ya mwanadamu ambaye ni Adamu wa pili, ambaye ni Yesu Kristo wa mbinguni. Asili yako ni kutokea wapi? Sijaelewa. Asili yako ni kutokea wapi? Imesema vizuri, kuna umbo la mwanadamu wa duniani na kuna umbo la mwanadamu wa mbinguni, na fahari zake ziko tofauti na ni mbali sana. Kwa hiyo sikiliza, asili yako uliyoiacha baada ya kuokoka iko mbali na asili yako mpya. Ndio maana Biblia inasema kwamba basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio ndani ya Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wazima ndani ya Kristo imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo nimetengwa mbali mno, kwa sababu mwanadamu wa mbinguni yuko mbali sana na mwanadamu wa duniani. Oh my good God. As tupate picha. That's why wale watu ambao wameadvance kwenye uchawi wanaweza kumchukua mtu akiwa anatembea barabarani, wakamchukua wakamweka mahali. Kuna hiyo teknolojia. Wakamchukua wakamweka mahali, alafu wakawachia ninyi mgomba, mkazika mgomba. Ikupe picha gani hapo? Maanake mwanadamu wa mwilini ni rahisi kummanipulate, kumchezea na kumuiba inawezekana, lakini wewe fahari yako iko juu sana. Wewe ni mtu wa mbinguni, haiwezekani ukabebwa, haiwezekani ukachukuliwa, sijui nafsi yake tumeficha. Angalia, fahari ziko tofauti. Fahari ya chini ya duniani ndio ambayo wanaweza kuachia mtu mgomba, alafu mtu halisi akamchukua. Can you imagine duniani kuna watu wanaweza kufanya hiyo science? Mwili wako kaanza kubadilika siku hadi siku, kumbe wamekuchukua wewe, wamekuweka mahali, alafu wamemwachia mgomba. Can you imagine? Watu wanakuambia baada ya kuzika walipokuja kufukua wakakuta mgomba. Kuna sayansi kama hizo. Nisikize vizuri, wanaweza kuwa trap wale ambao wana fahari moja, kwa sababu wote ni wa duniani, inawezekana kwao.
Lakini kwa mtu ambaye fahari yake iko juu, ni wa mbinguni, haiwezekani mtu akakutrap. Ndio maana Paulo anasemaje? Sisi tunatambua vyote, lakini ni ngumu sisi kutambuliwa kwa sababu fahari yetu iko juu sana. Nisikilizeni vizuri. Hata kansa haiwezi kutambua. Kansa inamjua kumfuata. Narudia tena, kansa inamjua kumfuata. Na kansa inajua ni yupi sio kumfuata. Kwa sababu hii vitu vinaletwa tofauti yake inakuja kwenye fahari. Fahari hii ni ya mbinguni, hii ni ya duniani. Ndio maana kansa inaweza kumfuata mtu ambaye bado ana fahari ya duniani kwa sababu ni corrupted. Ni anaharibika. Kansa haiwezi kumfuata mwanadamu wa mbinguni. Vivyo hivyo HIV haiwezi kumfuata mwanadamu wa mbinguni. Inaweza kumfuata duniani lakini sio wa mbinguni. Ndio uelewa kwamba mwanadamu wa mbinguni haharibiki. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, Biblia inasema haya maneno. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Sura ya kwanza mstari wa 23. Haya, nisaidie kusoma. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Aha. Kwa kuwa umezaliwa mara pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali ni kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lidumulo hata milele. Maanake umezaliwa mara pili kwa mbegu isiyoharibika. Fahari yako ni mbinguni, sio duniani. Wewe ni wa juu, sio wa chini. Fahari yangu iko juu, sio chini. Ndio maana ni ngumu sana kunipata, kwa sababu fahari yangu iko juu sana, sio ya chini. Ndio maana kuna vitu lazima uvikatae, kwa sababu sio asili yako. Ukisema kansa ni asili wa mwanadamu wa chini, sio mwanadamu wa juu. HIV ni asili ya mwanadamu wa chini, sio wa mbinguni. Kwa kuna vitu lazima uvikatae kwa nguvu za Roho Mtakatifu, usivikubali, na maisha yanabadilika kutoka hapo. Yesu akasema maneno, akasema mimi ni mzabibu, nyinyi matawi. Akae ndani yangu huyo huzaa. Anasema kitu gani? Mimi ni shina, alafu nyinyi ni matawi. Sasa ukishajua kwamba wewe ni tawi katika shina ambalo ni Yesu, unagundua kwamba anachokula Yesu unakula wewe. Manake mnashare kile kile alichonacho Yesu. Asili yake ni asili yako. Kinachotembea ndani yake kinatembea ndani yako. Uzima alionao uko ndani yako. Kwa sababu gani? Yeye ni mzabibu, wewe ni tawi. So una share uzima ule ule ambao uko ndani ya Yesu. Na ndio maisha ushindi yanaanzia pale pale. Kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Utaona hiyo siri. Yeye ni mzabibu, wewe ni matawi. Ni tawi katika mti unaitwa mzabibu. Kwa hiyo mna share uzima ambao uko ndani ya shina. Asili ya shina ni asili ya tawi. Kwa maisha yetu ya ushindi yanaanzia pale pale. Kwa neno la Mungu limebeba asili yetu. Kwa tukitaka kujua asili yetu, hatuitafuti kwa baba zetu. Tukitaka kujua asili yetu tunaitafuta kwenye neno la Mungu, kwa sababu neno limebeba asili yetu, na kutokea pale maombi yetu yanabadilika kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunaitambua asili yetu. Ina sense, ina sound rohoni unavyoomba kama mtu anayejua asili yake. Lakini ni shida kidogo kuomba maombi ukiwa hujui asili yako ni nani. Utaanza kufukuza ambao vilipaswa kukimbia. Utaanza kuvyua ambao vilipaswa kuona tu vikafa vyenyewe. Kwa mfano, kuna ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa John G. Lake. John G. Lake, na wakati kwenye historia ambayo nchi aliyokuwemo ilipata ugonjwa wa Ebola. Ule ugonjwa ambao virusi yake vikikuvamia kwa mwili wako, kila eneo la mwili wako linaanza kutoa damu kwa kasi. Macho yanatoa damu, pua inatoa damu, mdomo unatoa damu, masikio yanatoa damu, kila eneo la mwili ambayo ilikuwa zinatoa damu. Sasa baada ya watu wengi kufa, akawa anawazika na wazika na wazika. Wakaja sasa watafiti kutoka nje ya nchi, wakaja wakagundua kuna watu wengi wamekufa, wamishonari wamekufa, amebaki John G. Lake. Wakamwambia kwamba hata kama hujafa bado, lakini possibility ni kwamba uwezekano upo ya kwamba tayari umeshaathiriwa vibaya, unaweza kufa muda wote. Akawaambia hivi, kilichowaua hawa watu hakiwezi kuniua mimi. Virusi ambavyo vimewashambulia hawa haviwezi kunishambulia mimi.
Wakamwambia haiwezekani. Yaani hapo alipo ni mfu tu ambaye anaweza kupotea muda wote. Ni mtu anaweza kufa muda wote. John G. Lake akamwambia tupunguze mashindano, kwa sababu John G. Lake pia alikuwa ni daktari. Tupunguze mashindano. Akaambia chukueni mapovu ya mtu mwenye ugonjwa ambaye anakufa. Wakachukua mapovu ya mtu ambaye alikuwa anakufa mwenye ugonjwa, wakapima kwenye ile povu, wakasema walipata maelfu ya virusi, maelfu ya virusi yapo kwenye lile povu. Alafu akamwambia leteni lile povu, na wadudu wale wa Ebola wakigusa eneo la wote la mwili wako, damu wakishaingia kwenye mfumo wa damu, damu ndani ya dakika kadhaa damu zinaanza kutoka kila eneo la mwili wako. Mtu anakufa sudden, anakufa hapo hapo. Akaambia niwekeni hapa. Wakaweka ile povu kwa kutumia vifaa kwenye mkono wake. Alafu akamwambia muwe mnapima kwa vifaa vyenu vile virusi, je, vinaishi? Povu limekaa kwa mkono wake, alafu wao wanapima na vifaa vyao. Wakaanza kushuhudia mbele ya macho yao virusi vyote ambavyo vimetua kwenye mkono wa John G. Lake vikafa vyote kwa sekunde moja. Vyote vilivyogusa ngozi yake vikafa vyote. Wakamwambia hivi, una kitu gani kwa mkono wako ambacho kinaua hivi virusi? Akamwambia that's why niliwaambia, ndio maana nimewazika mimi. Niliwaambia mimi siwezi kuoa na kile kinachoua hawa. Unafanyaje? Akasema kanuni yangu ni Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio ndani ya Kristo. Maana hivi virusi haviwezi kunihukumu mimi kufa, kwa sababu sheria ya Roho uzima ndani ya Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Vikafa kwa ile kweli. Ndio mnatambua ya kwamba asili yetu ni neno la Mungu. Baada ya kutambua ile kweli, virusi vikafia kwa mikono yake. Vivyo hivyo mtu yote akijitambua kama John G. Lake, virusi vya ugonjwa wote hata kama nilikwambia viko kwa mwili wako, vinakufa. Haviwezi kuishi. Kwa nini panakuwa na process ndefu ya kumsaidia mtu kupona? Ni kwa sababu okay, nilikuwa namfurahisha mke wangu, kuna kweli fulani nilikuwa namfurahisha mchana leo. Nikamwambia hivi, Biblia inasema hivi, itakuwa siku ya kwamba mzigo wako utaondolewa mabegani mwako na hiyo nira itavunjwa kwa sababu ya kutia mafuta. Nikamwambia kuna maana mbili za huo mstari. Maana ya kwanza hiyo mstari ya kwamba itakuwa siku hiyo mzigo wako utaondolewa mabegani mwako na hiyo nira itavunjwa kwa sababu ya kutia mafuta. Maana ya kwanza ni una nira, una kifungo fulani cha nguvu ya giza au una mzigo fulani. Mafuta ni kama mtumishi wa Mungu mimi ambaye natembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Nikija nikiweka mkono kwenye kichwa chako ndio unaona watu wanafunguliwa, nguvu za giza zinawachia. Maana ile nira imevunjika na ule mzigo umeondolewa. Mnasikia wanasemaga nimekuwa mwepesi, maana yake mzigo umeondolewa. Akasema hiyo ni maana ya kwanza. Hiyo ni maana ya kwanza ya huo mstari. Na hiyo maana ni maana ya kina Isaya. Hiyo ni maana ya kina Isaya ya kwamba umefungwa, unasubiri mtu aliyepakwa mafuta aje kufungua. Maana ya pili ya kiumbe kipya ni hii. Biblia inasema ya kwamba mafuta yale tuliyopokea kutoka kwake yanakaa wapi? Ndani yetu. Alafu inasema Biblia sisi tumekwisha kupakwa mafuta na yeye aliye wa juu. So maana ya pili ni hii, mafuta yanakaa ndani yako. Mzigo ukija unaondolewa wenyewe, hauwezi kugusa mafuta. Nira ikija haiwezi kugusa mafuta. Kwa hiyo kuna vitu vina kabla havijakufikia vimekatika. Because of the anointing. Because of the anointing. Kwa hiyo Agano Jipya atusubiri tuondolewe nira. Agano Jipya tuna upako ndani yetu ambao kabla nira haijatugusa imekatika yenyewe. That's why kuna watu ambao anaanza kutembea na wewe siku moja alafu anajengua siku ya pili. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nira imevunjika kwa sababu ya kukutana na mafuta. Vivyo hivyo pia kuna hatua moja ya kusema kwamba mimi ni na shida hii na hii na hii, mimi na shida hii na hii na hii, nahitaji kuombewa. Na kuna namba mbili ya kujua niko ndani ya Kristo, Kristo yuko ndani yangu, mimi ni kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, automatically nile na katika ndani. Naomba niwape ushuhuda wa mwisho mzuri sana. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Pastor Chris Oyakhilome. Naomba niwape ushuhuda afu tutamalizia hapa, tutaendelea kesho. Huu ushuhuda ulibadilisha maisha yangu sana. Na huu ushuhuda ulinipa picha tofauti sana. Naomba nikusaidie kitu kimoja hapo kupitia ushuhuda. Nisikize kwa makini na niangalie kwa makini.
Mtumishi wa Mungu Pastor Chris Oyakhilome ni mtu ambaye Mungu alimtumia sana, na ni mtu ambaye Mungu anamtumia mpaka sasa hivi kwa miujiza ya kupita maelezo, kwa matendo makuu, na nyinyi mnajua wale ambao mmekuwa kwa njia ya mitandao. Anasema siku moja tayari ni mtu mkubwa, amekaa kwenye floor ya kwanza, anaangalia chini, na mchungaji wake msaidizi alikuwa ametoka nyumbani kwake, anakuja nyumbani sasa, anafungua geti ndo anaingia. Anasema mwanae aliyemzaa yeye, mwanae anatoka sasa, akamsalimia yule mchungaji msaidizi. Anasema mbele ya macho yake, sio kwamba anasimuliwa, mbele ya macho yake akamwona mwanae amecollapse. Yaani mwanae akawa kilema mbele ya macho yake, kilema, miguu ikalemaa, akaangukia pale pale. Huyu mchungaji msaidizi akaanza kumkemea, wewe unafanya kitu gani? Inuka hapo. Hawezi kuinuka. Anasema nimekaa juu na waangalia kwa chini hivi. Naangalia mtoto hainuki tena. Hainuki tena. Anasema akakimbia kwenda kumuita mke wake. Wakatoka nje, wakaanza kumkemea mtoto. Wakagundua mtoto ameanza kulia kwa sababu hawezi kuinuka tena. Wanasema tukamchukua tukampeleka ndani, tukamwombea yale maombi ya jumla, hayakufanya kazi, mtoto hawezi kuinuka tena. Tukamwombea mara ya pili, hawezi kuinuka tena. Anasema nikampeleka mtoto kwa madaktari wakampime. Anasema ametoka saa 1 nyumbani na yeye amekaa nyumbani anasubiri. Anasema ikafika mpaka saa 7, inabidi sasa niwapigie kwa sababu muda ulipita mrefu, masaa 7. Nilipompigia simu mke wangu akaongea kitu ambacho anasema akikubali na kuipokea. Amenipe niongee na daktari. Daktari akamwambia I'm sorry. Unaelewa, daktari akishakwambia I'm sorry, ujue shida imeshakuwa kubwa, mwanao hatatembea tena. Akaelezea vitu vingi yule daktari. Akaambia mrudishe mwanangu nyumbani. Akamrudisha nyumbani. Anasema kila maombi yakashindikana. Ni mtu aliyepakwa mafuta, ni mtu ambaye akiingia kwenye mkutano vipofu anaona vyote anatembea, ila mwanae ndo atembei tena. Anasema nikafika nyumbani nikamwangalia mwanangu, machozi yakanitoka. Mwanangu mbele ya macho yangu amekuwa kiwete. Mbele ya macho yangu sisimuli. Anasema siku ya kwanza baada ya kurudishwa akamwita mke wake. Anasema tukaanza kuongea na mifupa, tukaanza kuongea na nyama, tukaanza kuiambia una uzima wa Mungu ndani yako, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sema tukaanza kuongea na mifupa, tukaanza kuongea na mishipa, tukaanza kuongea na nyama. Siku ya kwanza hakuna kilichotokea. Anasema mwezi wa kwanza hakuna kilichotokea. Imagine natembea na mtoto kiwete. Anasema siku yake ya birthday imefika, analishwa mtoto keki, hawezi kusimama. Anasema nilivyomwangalia anavyolishwa keki, hawezi kusimama, nikalia machozi, nikambeba nikamtoa kwenye sherehe. Anasema nalia, nikampeleka chumbani. Anasema uchungu wake ilibidi auondoe kwa kumchukua na kumpeleka chumbani. Anamweka kwa kitanda chake, anaanza kumwambia wewe kwa kiwete. Anasema ile hasira ikiisha pale anamrudisha kwenda kwenye birthday. Kamkalisha sasa waendelee na birthday. Angalau kile kitu kimepungua. Anasema siku moja amekaa ofisini, nataka niwaonyeshe hata wale watumishi wa Mungu wakubwa wamepitia vitu vingi ambavyo hawavisemagi. Haya. Anasema akiwa ofisini kwake, akikaa hivi, anaona picha mwanae kiwete anaitwa kanisani na wheelchair. Akasema akiwa ofisini akasema no! Secretary anakuja anakimbia, pastor, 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 what's happening? Yeah, no, no, I'm okay, I'm okay. Niko sawa kabisa, niko sawa. Anasema akiondoka secretary, anaona hiyo picha tena. Mwanae ni kiwete anapelekwa na wheelchair shuleni. Anasema no! Anakuja anakimbia. Pastor, sorry, there is a problem? No, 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 no problem, no problem. Anajaribu kufight na ile picha ambayo inakuja ndani yake. Anasema tukaanza kuongea na ile mifupa, tukaanza kuongea na ule mguu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, anasema ikapita miezi mingi, mtoto hatembei, ila tuko busy tunaongea, tunaongea, tunaongea. Maana wana chati asili yao mpya. Ni watu ambao wanajua wamezaliwa na nini. Wakaanza kuongea neno ambalo ni matokeo ya yule mtoto. Wakaanza kuongelesha mguu. Anasema siku moja by surprise akasimama mbele yao. Akasimama lakini hakuweza kutembea. Wakashangilia, wakamwambia piga hatua, akasema I can't. Akamwambia you can't do it. I can't. Sasa nikaendelea, tukaendelea kutamka neno. Siku moja anasema miezi imeshapita mingi sana, ni mtumishi wa Mungu, miezi ikawa imepita mingi sana. Anasema tukawa tumetoka nje kidogo ya wakawa wametoka nje pale nyumbani kwake, wakarudi sasa na gari.
Wanaingia nyumbani, sorry, wanaingia nyumbani. Yule mtoto anataka kuzunguka kwenye gari, akamfungulia mlango. Akafungua mlango akatoka anakimbia. Sore kesho. Mpaka leo anakimbia. Mpaka leo ni mtu mzima na maisha yake yako sawa. Hajawahi kuwa kiwete tena. Watu wa Mungu, nikisha kufundisha kitu kinafanya kazi. Neema njoo. Neema mdogo wangu huyu alipata kitu ambacho hatukuwa na majibu nacho. Huyu Neema huyu. Mwaka jana Neema ghafla akaumwa, ghafla akaacha kusikia, ghafla akaacha kuona, ghafla akachanganyikiwa, akawa kaa chumbani, anatoka anakimbia. Na sauti naambia nakuchukua, unakufa. Kwa kama kichaa. Neema tunaenda kushuhudia mtaani habari za Yesu. Mdogo wangu amekaa ndani, eti akiamka hivi anaanguka, miguu haifanyi kazi. Huyu mwaka jana Neema akaacha kusikia. Katika ile hali nashangaa maisha ya mdogo wangu. Unajua mdogo wako anasemaga sasa damu ni nzito kuliko maji. Unamwona kabisa anakwenda yani. Neema akaenda upande, Neema akaenda upande akabendi. Anazeeka namwangalia. Akaenda upande, huyu alienda upande, akaenda upande. Nikamwombea hapa, nakumbuka ile siku. Sukuma kichwa wapi? Hasense chochote. Wow, nikasema this is a serious case. Serious case. Nyumbani kwangu mwaka jana nyumbani kwangu kila mtu akavamiwa na hofu. Kila mtu, unajua mwenzao anamuona kabisa hivi ni kama ndo anaondoka. Stage ambayo iliniweka na mimi kwenye chekeche. Ikaniweka na mimi hapo. Ikaniweka hapo. Akavimba miguu. Mwili ukaisha juu, ukarudi chini. Akajaa miguu. Nakumbuka siku naenda Dar es Salaam kusimamia harusi ya mtumishi wa Mungu Apostle. Nikaambia nyumbani, namwacha Neema, akaambia usimwache, ondoka naye. Wanamuogopa. Hawataki naye, wanafikiri huyu ana hiyo kufa. Huyu hapa. Huyu hapa maisha yake alianza kudumbukia shimoni hatua kwa hatua. Nakumbuka siku nimelala saa 6 usiku, akaja Lispa anakimbia. Lispa ulikuwa nyumbani kwangu eh? Akaja anakimbia, baba, Neema, Neema, Neema. Ayayayayaya. Nilijisikia vibaya. Nikainuka nikaenda. Nilivyosimama mlangoni katika ile hasira ya kimungu, nikasimama mlangoni chumbani kwake. Baada ya kusimama hivi, mwili wangu wote ukapoa. Mimi mwili wangu wote ukapoa kama barafu. Wow. Nikasema hivi, this is very good. Nilivyoona mwili wangu umepoa, nasema nimeshatambua kinachofanya kazi ndani yake. Nilivyomfuata nikanyosha mkono kwenye macho yake, nikamwambia I want to kill her. Nikasema ndio nilikuwa nakutafuta wewe. Baada ya kumwombea yet hiyo roho ilivyotoka ndo kwanza afya yake ikaanza kuharibika. Nikaona familia hofu ikaja. Nikaanza kufundisha kila siku jioni. Alafu nafundisha sifa. Nafundisha sifa. Unakumbuka watu nyumbani kwangu wakati huo? Nafundisha sifa. Na moja somo ambalo nafundisha, mnakumbuka nyinyi? Ilikuwa ndio mtu wa mbinguni. Kwenye kitabu cha Wakorinto kuna mtu wa mbinguni na wa duniani. Nikafundisha. Unakumbuka vizuri? Wakajaa Roho Mtakatifu nyumbani kwangu. Tukamsifu Mungu. Namna kufukuza hofu nikatumia andiko kwa andiko. Mungu anakaa juu ya sifa za Israeli. Nikasema hapa dawa ni kumweka Mungu akae. Tukaanza shule sifa, shule sifa kila siku, shule sifa. Neno juu ya neno. Ufunuo juu ya ufunuo. Nikikaa chumbani kwangu ufunuo kija na kuja tena. Huyo tumeenda Dar es Salaam, miguu imejaa. Tunawaambia watu safari ndefu. Ni safari ndefu. Miguu imejaa hivi. Safari ndefu. Picha yake iko kwangu. Utamuona huku juu wanasemaga wa Kenya amengonjeka. Juu.
Ni kama yavunjika vunjika. Ndani ya ilikuwa miezi mingapi? Mwezi mmoja wa mtu kutaka kuchukuliwa kupelekwa shimoni, akafufuka akarudi. Kwa sababu ya the word works, neno la Mungu linafanya kazi. Yaani kumbe nikagundua wakati nilikuwa namfundisha alikuwa asikii, ila amekaa na waangalia hivi, masikio hayafanyi kazi. Nikawa nafundisha tu neno, nafundisha tu neno. Afrika, imagine huyu mwezi mzima anaumwa, imagine ameacha kusikia. Nakumbuka ile siku namwombea amesha bend. Ile roho wakati natoka nasemaje? Tunataka anani awe anatambaa hivi. Unajua ndugu zangu, kuna wakati ambao unatamani kuchukua pepo ulishike wazi wazi. Sio kulikemea tu, likamate wazi wazi. Anasema hivi, akiwa amelala kitandani, anaacha godoro, anakuwa amelala hewani. Si mtu amekufa huyo. Maanake roho imeanza kutoka. Exactly. Baada ya kumtoa ile pepo, tukaanza neno kwa neno. Imagine kwa vitu vyote vile ule mwezi mzima toka anaumwa mpaka mwili unaisha, miguu inajaa, hatujawahi kumpeleka hospitalini. Huo ni ukatili. Hata siku moja hajafanyiwa check up, yani hata siku moja. Rudi kutoka Dar es Salaam akapita nyumbani Singida, mwili wake ukarudi, uhai wake ukarudi, maisha akaja mzima. Ndio sasa hivi mpaka leo anadunda. Vipi ingelikuwa ni wewe mwana saikolojia pharmaceutical, vipi hapo? Kwanza tu intro usikii, intro tu hiyo. Si mko Bugando? Haya, uongei, mko Muhimbili. Miguu imevimba, mko India. Lakini sikizeni vizuri, neno la Mungu linafanya kazi. Linafanya kazi. Na shuhuda juu ya shuhuda. Kesho nitaendelea kuongea shuhuda juu ya shuhuda. Nikiwafundisha hivi naelewa ninachokisema. Hahitaji uende hospitalini. Alisema Pastor Christian Kilome, we don't need x-ray, we need word ray. Atake x-ray kujua tuna shida gani. Tunataka word ray kujua asili yako ni nani. X-ray nakwambia shida yako tena, afu yenyewe haifahamiki. X-ray haifahamiki, kwa maana unknown ray. Alafu nataka kufahamisha tatizo lako. No, far from you. So unafahamu Kristo kama hao. Kidogo hapa panauma, ngoja nikacheki. Ngoja nikacheki. Waenda kuambia ute umeondoka wote hapa. Hatuoni ute hata kidogo, pamekauka. Pameanza kusagana. Shapewa ugonjwa wa mifupa tayari. Weka mikono yako miwili juu. Neno la Mungu lafanya kazi. Sema asili yangu ni neno la Mungu. Utambulisho wangu ni neno. Kwa jina la Yesu. Ninaishi neno, natembea neno, naongea neno, nalala neno, naamka neno, nafanya biashara neno. Kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa, umaskini, pepo, nguvu za giza zenye ushirika na mimi. Nimezaliwa kwa neno, asili yangu ni neno, utambulisho wangu ni neno, asili yangu ni juu, utambulisho wangu ni juu, kwa jina la Yesu. Kama umeamini sema amen kubwa.